Upande huu Wa kushoto, ni wa kushoto hapa, ni wa kulia, wa kulia.
Haya.
Haya, hebu tuambie majina yako kwanza.
Majina naitwa Cliff Marucha, Pastor Marucha.
Naam, Morija Marucha. Haya, karibu sana.
Asante.
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Ala, ni Mkristo. Asante sana. Swali lako?
Swali langu ni hili.
Naam.
Kwa nini sisi tunabishana,
Kwa nini wewe na nani?
Waislamu na Wakristo?
Ah, sio kubishana. Mwalimu, nisomee Isaya 1:18. Hatubishani. Isaya 1:18. Isaya 1:18.
Haya, Isaya 1:18
Mchungaji amekaa kaona, aya jamaa bwana wanabishana. Ah, ah. Hatubishani. Soma.
Inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana.
Aya, njooni, Mpe maiki.
Anayo.
Mungu anasema njooni tufanye nini?
Niseme Seme sana.
Tusemezane, si ni kweli? Naam. Kwa hivyo hapa hakuna kubishana, ni kusemezana maneno ya nani? Ya Mungu. Uko na swali lingine?
Niko na jambo,
Haya, swali ya majambo,
niko na jambo.
Tunataka uulize swali.
Swali.
Naam.
Tukiwa kama sisi ni Wakristo,
Kama nyinyi ni Wakristo,
mbona tusiseme ya kwamba Yesu ndiyo njia ya kipekee,
naam, tu Bwana, msiseme Yesu ndiyo njia ya kipekee.
ya kipekee?
Inakuwaje? Ustadh Abubakar, hebu naomba unisomee iko wapi? Wewe msomaji wa Kikristo, hapa kuna utaratibu wake. Ukisikia pahali pamewekwa mpaka mwenyekiti, pana utaratibu wake. Tumeelewana? Si mambo tumewapatia dakika ngapi? Tulia kwanza, swali limeulizwa, mimi ndio mwenyekiti, na ukiona shindano imeingia kelele, shindano imeingia, ina maana kashindano kamekuingia vizuri. Tulia bana, uwanja mdogo. Haya, Ustadh Abubakar, haya soma, inasemaje?
Inasema yuko wapi?
Yuko hapo sasa.
Sasa mbona unapiga kelele?
Wewe msomaji wa Kikristo, mbona unapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Je, hakuna mfalme kwako? Kuna mfalme wako yule amekaa ndani ya gari pale, mchungaji. Endelea.
Mshauri wako amepotea,
Mshauri wako mshauri wako hajapotea, huyu hapa kwa gari. Endelea.
Hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Hata kama wakati wa kufanya nini? Tulia kijana, ukiendelea nakupa ingine. Haya, sasa Ustadh Abubakar, jibu swali. Wewe hebu niulize, nimetukana ama nimesoma aya?
Umesoma haya,
Sasa kama ukiona mtoto analia, jua shindano ona kanapiga kelele katoto, shindano imeingia.
imeingia. Karibu asimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri katika mkutano huu kuna zaidi ya watu 100, lakini bora tu ndugu yetu ndio anapiga kelele peke yake.
Kweli.
Kuna Waislamu hapa pia wana haki, wametulia. Pasta amezungumza hapa, Waislamu wametulia. Tunazungumza na pasta mkubwa huyu. Pasta huyu ni mkubwa huyu, ana PhD kwa kazi ya uchungaji. Kwa hivyo nafaa utulie tu, usikize maandiko. Siku utaandaa mkutano wako, piga kelele unavyotaka. Kwa hivyo ndugu yangu huyu tu ndio nakupatia advice. Mpatie mzee wangu.
Anayo.
Mzee wangu wa pasta, ujambo?
Usijambo.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Wewe ni pastor wa kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Him, House of Yahweh, Shakahola, House of Christ Ministry, Airport of Christ Ministry,
SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Swali la kwanza, vijana wako wa SDA wako hapa. Huyu ni mchungaji wa kanisa moja kwa pande ya nini, pande ya pili, pande nyingine, jina ndio nimesahau kidogo, pastor atalikumbusha. Inaitwaje? Odonorasha. Odonorasha. Huyu ni pastor wa mbali na huyu ni pastor wa Central SDA hapa. Kwa hivyo naona kidogo wamekutana mapasta. Kwanza kabisa mchungaji, nafurahia. Katika kufurahia kwanza, swali la kwanza uliuliza kwa nini tuwe Waislamu na Wakristo na bishana. Pana. Hii ni njia moja wapo wa kuleta urafiki, wa kuleta ujamaa pamoja. Hata watu wakikuwa wanajua kwamba Waislamu na Wakristo Wanaweza kuketi sehemu moja na wakazungumza maneno ya Mungu na wakawachana katika njia ya amani. Jambo la pili uliuliza swali gani? Hebu nikumbushe swali la pili uliuliza. Je, umeuliza Yesu, je, Wakristo wakisema Yesu ni njia kuna ubaya gani?
Nafikiri
Si kweli?
ndio.
Wakristo wakisema Yesu ni njia hakuna ubaya, kwa maana Yesu ni njia si kwa watu wote, kwa Waisraeli. Mpe huyo 14:6. Yesu si mbaya akiwa njia. Yesu ni vizuri sana, ni njia, kwa maana ni njia kwa Waisraeli, sio Mkenya wala Mtanzania. Alafu wewe katika mapasta wa SDA, wewe jana nilisikia ukisema ya kwamba wewe uko tayari kuongeza mwanamke wa Kiislamu hata kama unataka kuacha upasta. Mwalimu, teremka.
Naam. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Pasta, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kweli si kweli?
Ndio.
Sasa yeye ni njia kweli, na kila nabii alikuwa njia kwa watu wake. Musa alikuwa njia pia vile vile kwa Waisraeli. Sawa eh? Muhammad ndiyo njia kwa umma huu, kwa watu wa sasa. Watu walioko sasa ni watu wa Muhammad. Hata wewe ni mtu wa Muhammad. Ndio kwa maana jana ukasema unataka kuongeza mke wa pili, kweli si kweli?
Ndio, ikiwa ni sawa ni sawa.
Unaona sasa? Na Yesu, ngoja nikuulize, katika Biblia inakubali mtu kuongeza mke wa pili?
Unajua iko wakati tunapoangalia Biblia, wacha niongeze kwanza.
Ongeza.
Tunapotazama kuna kitabu ambaye inaandikwa Genesis, na tunaona ya kwamba kuna Exodus, tuko na kingine Kumbukumbu na vingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Lazima tuangalie ni wakati wani, ni nyakati gani.
Pasta kidogo, naomba mchungaji tafadhali. Mchungaji, hebu mwache mwenzako tafadhali. Tafadhali, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Pasta. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Mashaallah, barakallahu fikum. Kwanza kabla tujarudi, nani angependa kusilimu kuwa Muislamu? Anyoshe mkono. Kama kuna yote anataka kuwa Muislamu, wakati wa kuwa Muislamu ndio sasa. Wangapi? Subiria kidogo. Na sasa ngoja utapewa nafasi yako. Ule ni mkubwa wako bana. Wewe kanisa yako mashambani yake mjini. Wewe tulia. Yaani abu unaharibu maneno kwa kamera huko. Alafu akae hapo, mpatie pasa akae hapo kidogo.
Usiende, kaa tu pale ulize swali lile unataka tukuulize swali.
Asante. Mchungaji, mchungaji. Mchungaji.
Ndio
Sawa sawa. Mchungaji, hebu sikia Biblia inavyosema, mpe huyo. 21:15 Kutoka Torati 21:15.
Torati 21:15.
Ehe. Inasemaje?
Inasema hivi.
Tuweke mambo sawa mwalimu. Kwanza kesho pastor hayuko. Tuko hapa watu wasilimu. Materemka.
Inasema akiwa mtu yuna wake wawili.
Ndiyo. Mpe. Huyo ni Mungu anasema ikiwa mtu ana wake wangapi?
wawili.
Ni kweli si kweli?
Nasema wacha kidogo, nataka kujua. Unajua nimesema kitu kingine, nimesema kuna wakati ambaye tunaona ya kwamba kuna wakati ambaye imefanya nini, ile wakati ambaye ilikuwa ni nyakati ya kale kale na zile za kale na nyakati hizi.
Ndiyo. Ndio wakati huu ni wakati
Unajua lazima tuangalie hapo sasa.
mpatie huyo tuangalie wakati huu. Baba anasema wakati huu, kweli si kweli?
Na
Anasema wakati Mhubiri 1:9.
wakale na wakati huu. Mhubiri 1:9.
Ndiyo. Pastor akae pale, kijana wake akae pale, ule pia alikuwa na swali akae pale. Teremka.
Acha nifike hapo mwalimu.
Pastor, nimemuuliza swali rahisi. Ili andiko linalosema 15:24 Yesu anasema hakutumwa ile kwa Waisraeli, ni kweli? Akakwepa swali hilo, hakwenda kujibu swali hilo, akaenda mambo yake ya kichwa. Teremka mwalimu.
Inasema hivi, yaliyokuwako ndio yatakayokuwako.
Ndiyo. Ndiyo. Teremka.
Inasema na yaliyotendeka ndio yatakayotendeka.
Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Pastor, maandiko yanasema yaliyokuwako ndio atakafanyaje?
Ndiye atakayetendeka.
Mpatie malize maandiko.
Inasema wala jambo jipya
Wala ndiyo. Wala hakuna jambo jipya.
chini ya jua.
Mpe. Wala hakuna jambo jipya chini ya nini?
Najua.
Kwa hivyo hakuna mambo mapya. Hebu mpatie tusikie Yesu. 5:17 Taurati.
Haya.
5:17 Mathayo.
Haya.
Mathayo 5:17, kitabu cha Mathayo.
5:17 inasemaje?
Inasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
Ndiyo. Msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Taurati au manabii.
au manabii, la, sikuja kutangua.
Pastor, utaketi pale tu, hakuna wasiwasi pastor. Naomba tu keti pale kama una jambo. Nasema hivi, kama una jambo keti pale, utapewa maiki chini hapo pale mwenzako ameketi. Tumalizana na mzee kwanza. Ngoja kidogo.
Inasema
Pastor. Pastor, wewe ni mgeni wetu, tumekualika. Kwa hivyo kuwa na nidhamu, nyumba ya mtu usiingie ukataka kuingia mpaka jikoni.
apewe kitu.
Sisi tumekualika. Kwa hivyo tafadhali kaa hapo chini tu tumalize. Alafu utapewa maiki, utapewa. Sisi wachoyo kwa maiki tumekupa. Kaa chini, mbona unataka kukaa chini pastor, hata umechoka? Ama unataka kujificha kwa gari. Mwalimu maliza.
Inasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
Msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Taurati au manabii.
au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Sikuja kutangua. Mpe.
Anayo
Yesu anasema hakuja kutangua nini?
Torati.
Wala manabii, kweli si kweli? Bali alikuja kufanya nini? Kutimiliza. Haitaondoka yodi moja wala nukta moja Taurati mpaka yote yafanye nini? Yatimie. Malizia hapo, alafu pasta kae pale. Naona pasta na mwenzake kidogo
yaani shindano iliingia mpaka kukaa chini wanaogopa.
shindano imeingia vizuri. Hapo unaweza kukaa chini hapo.
Inasema kwa maana amini amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Ndio. Ndio. Muda wa debate ulikwisha. Ndio.
yodi moja ya nukta ya Torati haitaondoka.
Haitafanyaje? Mpe mchungaji.
Anayo.
Mchungaji, yodi moja wala nukta moja Taurati haitafanya nini? Haitaingia, sawa? Nukta moja wala ya Taurati itafanyaje? Sawa sawa? Mpe mchungaji, umeelewa? Nukta moja wala nini haitafanyaje? Kijana, fanya nidhamu. Fanya nidhamu kidogo, hata kama umevuta gamu. Unaona?
Ngoja niulize swali lingine.
Haya, ngoja huyu pasa na swali, hebu keti pale.
Nauliza tu.
Una jambo?
Njoo.
Haya, mpe.
Lakini kabla hujakuja, ngoja niulize kitu kimoja.
Acha ulize kitu kimoja, utapewa pasta. Tumbona hasira, kaa chini.
Tulia tu.
Alafu angalia, weka kiti yako, weka kiti vizuri tu, kae kama watu wengine.
Tulie. Tulie.
Yeah, anasema.
Najua kila kitu inaenda na utaratibu.
Ndio.
Ngoja tuchukue na utaratibu.
Asante.
Unajua kuna mambo ambayo tunaona kina Musa. Tukiona kina Musa, hiyo ni wakati wao.
Ndio.
Na tunapoangalia Muhammad alikuwa ni wakati wake.
Ni kweli.
Tunapokuja mpaka wakati hii tunaona Kristo.
Ndio.
Kristo amekuja kwa nini? Hebu nikuulize, kama wewe ni Mwislamu na mimi ni Mkristo.
Ndio.
Kwa nini Yesu amekuja duniani?
Amekuja kuwakomboa wana wa Israeli.
Anakuja kukomboa wana wa Israeli ndio umesema. Kwa hivyo hajakuja kukomboa
Hajakuja Kenya.
amekuja wapi?
Amekuja Israeli.
Pastor, naita pastor sasa nimempatia.
Mwite pasta tu.
Sasa nataka usome hapo mahali ambapo nasema pesa pastor nani amekuja, Yesu amekuja kwa nini?
Aya, mpatie pasta tu, mpatie pasta. Aya, mpe pasta. Pasta jambo.
Sijambo. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Kristo.
Na kidogo subiri pasta, subiri.
Asante. Lazima niwasalimie kwanza.
Kwani utasalimia mara 10? Si umekuwa hapo ukasalimia, umekuwa ukasalimia. Hapo unajua unataka kuleta fitina ambayo kwamba sisi hatutaki hiyo. Sawa eh?
Asante.
Yako sawa, hiyo ni group yako ya SDA. Sawa eh?
Pastor, naomba tu ukae chini.
Okay, sawa.
Nadhani pastor, kila kitu inakuwaga na mpangilio wake, na wewe ni mchungaji, kuna vile unapangaga kanisa yako, si ni kweli ama ni urongo? Sasa hapa pili tumepangilia debate na tumemaliza, wakati wa mjadala umeisha. Sawa, tumeelewana? Naongea na mchungaji. Sasa Saida ni saa 12:21. Sawa. Sasa si yako pale kwa kiti, simungoje. Kweli ameenda, yuko kwa kiti. Nimuulize pastor, uko tayari nikuulize? Uko tayari nikuulize pastor?
Nilitaka maswali ya yule.
Uko saini saa maswali, uko tayari nikuulize?
Ngoja kwanza.
Nikuulize nisikuulize?
Naomba hivi.
Mwalimu chukua mic.
Naomba hivi.
Mwalimu chukua mic.
Naomba hivi.
Chukua mic.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Tumesema ni masaa ya maswali.
Unajua iko hivi, nataka tusikizane.
Pastor, Pastor, hebu tulia.
Huyu aliyekuwa hapa si mwalimu wetu. Hatukuja na yeye.
Sawa.
Swali yote ambayo unauliza niulize mimi.
Basi wachana naye, wachana na yeye. Nikuulize wewe, sawa?
Swali yule aliuliza swali.
Ndio nataka nikuulize swali.
Nilitaka kuyajibu maswali yake kwanza kabla sijakuja kwako.
Ya, tulia kwanza.
Wacha kwanza nijibu ya yule ndio nikuje kwako.
Si uningoje kwanza niongee. Ngoja niongee. Wewe umekaa hapo na ni wakati wa maswali. Na ulianza kulia tangu ukiwa pale. Usirudishe maiki. Usirudishe maiki. Ah, sawa, tuendelee, mpatie huyo kijana. Kijana, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Iwe nawe pia.
Asante. Mimi naitwa Saidi. Sawa?
Naitwa James.
Na mimi ni Muislamu. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mmasihi.
Wewe ni Mmasihi.
Naam.
Na Mmasihi ni Mkristo ama ni Muislamu?
Sio Muislamu.
Wewe sio Muislamu. Wewe ni Mkristo.
Naam.
Ah, ungesema tu mimi ni Mkristo. Sawa.
Yeah.
Haya, leta swali lako, uliza swali lako.
Swali langu ni je, mmekuwa mkisema ya kwamba tuweze kwanza kwamba Muhammad ndiyo njia ya kufuata.
Naam. Sio sisi tumesema, ni Qur'ani.
Qurani imesema vile.
Tulia kwanza, sitaki niseme maneno yangu, sawa?
Naam.
Mwalimu, fungua kitabu cha Qur'ani 8:24 baruani. 8:24, sio maneno yangu wala sio maneno ya mwalimu, maneno ya Qur'ani. Twende 8:24, twende mwalimu.
Haya, 8:24 kitabu cha Qur'an.
8:24, twende.
Haya, Swidakta inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Twende.
Inasema enyi mlioamini
Naam. Sasa sikiliza, Qur'ani inasema enyi mlioamini,
muitikieni Mwenyezi Mungu
sisi tunaambiwa tumuitikie Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad.
na mtume anapokuitieni
Muhammad anatuitia jambo la kukupeni mpe.
kukupeni uzima wa milele anayo.
Umesikia? Sio maneno yetu, ni maneno ya nini? Ya Qur'ani. Muhammad anatuita tupatie uzima wa
Aya, msomaji, naomba unipe Qurani 46
swali lako, swali lako, swali.
ndio niweze kuuliza hilo
Aya, msomee aya, ulize swali.
46:9.
46:9 ndio swali lako hilo, liko hapo kwa Qur'ani. Vizuri sana, twende
46:9 Inasema sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
twende. Sema mimi si kiroja mpya. Wacha ni ametoa, wacha ya soma soma soma.
wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi, sifuati ile aliyofunuliwa kwangu
Ehe, naam, endelea. Mtume afati ile aliyofunuliwa kwa nani nani?
kwake.
Haya, mpe maiki, uliza swali lako.
Mtume Muhammad ajui anapokwenda,
Haijasema anapokwenda.
ajui atachofanyiwa yeye.
Rudia aya tena, rudia aya tena.
Anasema ya
Hawezi soma Qur'ani vibaya. Rudia aya tena mwalimu. Aya, uliza swali, uliza swali lako.
kwamba mmesema ya kwamba Muhammad ana uzima wa milele. Qurani imesema ya kwamba imesema ana uzima wa milele, lakini hajui atakachofanyiwa,
Sio mimi, ni Qur'ani imesema. Twende, endelea.
na yeye anafuata kile alichofunuliwa.
Amefunuliwa na nani?
Hajui pia anapowapeleka nyinyi kama Waislamu.
Imesema wapi hapo?
Sasa kama Muhammad mwenyewe hajui atakachofanyiwa, mbona tumfuate?
Naam. Aya, swali nzuri mwalimu, rudia aya aliyoitoa. Aya nzuri, Kiswahili ndio kinakuchanganya.
Sana.
Twende, sema.
Inasema sema, mimi si kiroja mpya katika mitume anayo,
Tulia, hebu mpe maiki. Nini maana ya kiroja? Umetoa aya, nini maana ya kiroja? Mimi si kiroja mpya katika mitume, nini maana yake? 1, 2, 3, 4, 5. Haujui maana yake ni hivi: mimi si kiroja mpya katika mitume.
Tuelezee kiroja ni nini?
Ina maana mimi ni yani si mtume mgeni, bado ni mtume kama wale mitume wengine.
wengine
Mpendelea, soma, endelea.
wala sijui nitakavyofanywa mimi
Tunaenda polepole na aya yake. Mtume anasema sijui nitakavyofanywa mimi
wala mtakavyofanywa nyinyi,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
sifuati.
Sasa sikiliza, mtume anasema sijui nitafanywa nini wala nyinyi mtafanywa nini.
Kisha anasema sifuati.
Ila aliyofunuliwa kwangu
Sasa sikiliza, Mtume anasema hafuati wala hajui ila yale yamefunuliwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Sasa tuangalie, je, Muhammad umefunuliwa nini na Mungu? 40 40 Qur'ani. Wewe unacheza 40 40 Qur'ani, twende,
40 40 Qur'ani.
inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Umeuliza swali ndio nakujibu. Mtume anasema sijui nitakavyofanywa mimi wala nyinyi, ila yale niliyofunuliwa. Mtume mpaka afunuliwe, aambie wewe tutawafanya hivi hawa, na wewe pia mtume tutakufanya hivi. Sasa je, mtume ulifunuliwa, tutafanywa namna gani? Mwalimu soma.
Afanyaye ubaya
Sasa sikiliza, mtume anafunuliwa, anaambiwa sasa tunakufunulia, afanyaye ubaya
hatalipwa ila sana huo uovu wake,
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
na afanyaye wema,
Sasa mtume anafunuliwa, mtu yoyote akifanya mabaya anaadhibiwa. Endelea.
anafanyaye wema
Sasa mtume anazidi kufunuliwa, anaambiwa mtume tunakufunulia, na anafanya wema
akiwa mwanaume au mwanamke,
akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu
Endelea. Kwa hivyo mtume anafunuliwa ya kwamba kila afanyaye mabaya hatalipwa ila sawa na huo uovu.
wake.
Yaani ukizini utapigwa adhabu ya kuzini, ukiiba utapigwa adhabu ya kuiba.
Kuzini, kuiba,
Na afanyaye nini? Wema.
wema, Muislamu,
Na wewe ni nani? Ni Muislamu. Kwa hivyo lazima uwe nani?
sharti Muislamu
Muislamu. Akitenda mema atapata uzima, ataingia wapi?
wa milele peponi.
Paradiso. Hebu tuone nini ingine mwalimu. 5:3 Qur'ani.
5:3 Qur'ani.
Wewe unakuja kuogelea kwa bahari kubwa, unaacha bahari ndogo, utatoboa. Twende mwalimu.
5:3 Qur'ani nasema
5:3 Qur'ani nasemaje?
leo waliokufuru.
Ama nisomee Qur'ani 5:582. 5 ngapi? 3:85 ndakupa.
Haya
5:85. 3:85.
3:85 inasema hivi, na anayetaka dini
Inasemaje? Ehe. Basi Mungu sasa angalia, mtume anazidi kufunuliwa katika Qur'ani, anayetaka dini.
isiyokuwa ya Kiislamu
Sasa mtume anaambia yeyote atakayetaka dini na dini yenyewe sio ya Kiislamu, basi huyu pasta ni Mkristo, sawa?
basi haitakubaliwa kwake
Mungu hatakubali dini ya nani?
yake, naye akhera
Endelea. Nao akhera, huyu pasta na msomaji wake,
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa
hawa wawili watakuwa katika hasara kubwa kabisa, sawa?
kabisa.
Mpatie kijana wa mwisho.
Haya
Haya, ndugu, habari gani?
Salama.
Amani ya Mungu pamoja nawe.
Iwe pamoja pia nawe.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph.
Unaitwa Joseph.
Ndio.
Joseph nani?
Joseph Wagani.
Joseph gani?
Ndio.
Joseph, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Niko na swali ningependa kuuliza Waislamu.
Very good. Swali lako ndipo wanaendelea.
Swali langu
basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Basi lazima mwanamke wafanyie uadilifu. Sasa Mungu anasema basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
maadamu mtawafanyia insafu
maadamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu, mpe maiki.
wawili au watatu au wanne tu. Ana
Unaona, Qur'ani inasema tulia kwanza, tulia mike, wewe tulia, wewe tulia, endelea, sikiliza ndugu. Qur'ani inasema ya kwamba,
Amalize, maliza haya. Maliza haya. Hajamaliza haya.
hebu soma aya mwalimu, soma aya.
yaani mchungaji anaogopa kuoa huyu.
Aya, soma aya, wewe soma aya, wachana nayo. Mpatie ndugu, mpatie rafiki mike.
Inasema haya,
Ameuliza swali rafiki, Qur'ani inasema, wewe umeuliza vizuri.
ndio.
Je, anayefanyia kuongezea mke sawa, ni mchungaji ama ni mtu yoyote?
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ndio maana nakujibu ile swali, sawa.
Ndio.
Mtu yoyote anafaa, ana ruhusa ya kuongeza mke, kama ni mimi ama ni shehe ama ni maamuma ama ni mfuasi, mtu yoyote kwa mujibu wa Qur'ani anaruhusiwa kuongeza mke ngapi?
Wawili ama watatu.
Nne. Unaanza na wawili, sawa, ama wangapi?
Ndio.
Watatu au wanne tu. Aya haijaisha, twende.
Endelea.
Inaendelea na kusema, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu, na kama mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Na kama mkiogopa, ehe, endelea. Na kama ukiogopa, ehe, mpe. Kumbe rafiki, kama ukiogopa uwezani na wake wanne, sawa?
Na
Ndio.
Ukiogopa kama uwezi wake wanne ama wawili, sawa?
Ndio.
Ubaki na ngapi?
Moja.
Na moja, si ni kweli? Kwa hivyo yule muoga ndio anafaa kuwa na mke, lakini yule anajiamini mwanaume kweli kweli, awe ngapi?
Ndio. Moja. Nne.
Haya, takbir imeisha.
Allahu Akbar.
Haya, mpatie maiki tena.
Anaye.
Uko na swali lingine?
Sina swali lingine.
Wasemaje wa Muislamu kama Yesu? Yesu alikuwa Muislamu. Yesu alikuwa ni Muislamu, anaenda msikitini. Hakuna andiko hata moja Yesu alichungulia kanisani hivi, hakuna. Yesu alikuwa akiingia msikitini. Mwalimu, katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 8:20 na ngapi? Twende
Haya, kitabu cha Mathayo
ama tusome ile tumezoea, Luka ngapi? 4:16.
ama 4:23
4:23 Mathayo.
inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
Sasa sikiliza rafiki, hiyo ni Biblia. Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha.
akifundisha katika sinagogi.
Mpe maiki.
Anaye.
Kumbe Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, sawa?
Ndio.
Na mafundisho ya Yesu yalikuwa yanapatikana katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Hapana.
Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Kwa Mungu hawezi.
Anaweza danganya? Hebu tuone nini maana ya sinagogi, ukurasa wa 1229 katika neno la 4, twende.
Inasema hivi tena, ningependa achungulie.
Inasemaje?
Inasema sinagogi, msikiti, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Ehe, ehe, mpe maiki rafiki.
Anaye.
Myahudi si ni kabila?
Ndio.
Ukiona Myahudi anaingia kanisani Jumapili ama Jumamosi, huyo anakuwa dini gani?
Kristo.
Very good. Na ukiona Myahudi anaingia msikitini Ijumaa ama Jumamosi, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Yesu alikuwa ni Myahudi, si ni kweli?
Ndio.
Akaingia wapi?
Sinagogi.
Na sinagogi tumeona ni nini?
Msikiti.
Ina maana Yesu alikuwa ni takbir.
Muislamu.
Unaonaje umfuate Yesu uwe Muislamu? Tulia, angalia, kuna kitu kimoja Yesu anakupa. Yesu akikupa zawadi utachukua
Zawadi ya Yesu huwezi kataa.
ya Yesu kwa Biblia, si ni kweli? Utachukua.
Ndio.
Mwalimu kitabu cha Luka 3:11.
Haya, 3:11 inasema hivi
No, yani mnaona tunakaa huku kando, mnaona hatujui kitu. Twende soma.
akawajibu akawaambia,
Akawajibu akawaambia, wewe umesoma vibaya, ni jacket, ni suti.
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili sio suti, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Sio suti. Ampe. Wewe kamera, kawa ustawa mwaka, hebu elekeza pande hii, mpatie maiki.
Anayo.
Kati ya mimi na pasta, nani amevaa kanzu?
Kanzu ni wewe.
Ni mimi nimevaa kanzu. Yesu, pasta amevaa nini?
Suti.
Na Yesu amesema nikiona kanzu ngapi nikupe ngapi?
Mbili. Moja.
Ina maana Yesu anataka uwe nani? Takbir!
Allahu
Yesu anasema nikupe kanzu, mpe maiki kanzu.
moja.
Moja.
Mimi niko na zaidi ya moja, iko pale kwa gari. Nikikupatia ukivaa, watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Wasemaje umfuate Yesu uwe Muislamu? Uko tayari?
Siko tayari kwa sasa.
Hauko tayari kwa sasa, si ni kweli?
Ndio.
Haya, mpatie maiki huko. Haya, Ustadh Abubakar Koech Arap Tingisa, malizia mkutano.
Pastor, kidogo dakika moja, mchungaji, dakika moja tu kwa heshima tafadhali. Nasema hivi, subiri. Nasema hivi, subiri. Pastor, kuna subira, wewe ni mtu mzima na tunakuheshimu. Ulituita wakati ile tukakuja, kweli si kweli? Hebu subiri, subiri. Wewe ndio umetuomba mjadala. Mjadala tumemaliza muda wake. Tumeingia katika kukuru kakara. Sasa hebu sikiza mchungaji tafadhali. Sasa fanya hivi, kesho tunakualika sasa rasmi. Kwa maana sasa hivi tunaenda kusali, hatuwezi endelea zaidi hapo. Tafadhali niheshimu na mimi nikuheshimu. Wacha nikupatie na heshima, lakini usikimbilie mic. Nakupatia dakika 2 sababu ya muda wetu wa kwenda kusali. Umesikia? Tafadhali.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Nataka kwanza nianze mahali amemalizia. Msomaji, Danieli hapo nipe 3 mstari wake haraka haraka wa 22. Haraka haraka msomaji, haraka haraka. Msomaji, Danieli 3 mstari wa 21. Nataka niwaambie hivi, wapendwa, hamjafanya vizuri. Hapa mmesema maneno ambayo ningependa kujibu, lakini naona mumenikatia masaa, hamtaki niongee.
Danieli 3.
Na nimeongea sana na mwenyekiti anipe na msomaji, soma inasemaje?
Danieli 3:21, Biblia Takatifu inasema, basi watu hao hawakufungwa, bali wamevaa
Danieli 3:21 inasemaje msomaji? Soma andiko. Inasemaje msomaji? Basi watu hao hawakufungwa, hali wamevaa nini msomaji? Imevaa nini hapa?
suruali zao.
Wapendwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Imevaa nini hapa?
Suruali, suruali.
Imevaa nini hapa? Msomaji teremuka.
Inaendelea ikisema ya kwamba 21, basi samahani, na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine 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 mengine, suruali.
Inaendelea kusema namna gani? Msomaji rudia, rudia, rudia. Na kanzu zao na joho zao na mavazi yao nini msomaji? Mavazi yao mengi. Hii koti ni mavazi mengi na hii ni suruali. Sasa shida iko wapi? Awacha niwaambie upendwa.
Shida iko wapi?
Kitu kingine msomaji, Kumbukumbu la Torati 17:17. Nimalizie pale. Msomaji haraka haraka.
Kumbukumbu la Torati 17.
17:17. Msomaji soma inasemaje?
Muda wa mjadala umeisha. Kama unataka kesho, tuko hapa. Kesho dini ya haki hapa. Kesho dini ya haki. Kawaida tu, kesho dini ya haki saa 10.